Kijana huyu alijaribu kila mara, lakini kila alipokuwa anamkaribia alikuwa anaingiwa na wasiwasi, anatetemeka. Hilo swala la kumwekea sumu katika chakula, kwa sababu yeye ndio alikuwa mwandalizi wake. Wale waliomwagiza walipoona mbona hatekelezi, kwambia tutakuua endapo hautatekeleza, tutakuua, tekeleza vile tunapokuambia. Kwa hivyo akaweka sumu katika kucha. Kwa wakati alipokuwa anaandaa kile chakula, amwekea pale, akamimina ile sumu. Omar ibn Abdul Aziz alipokula, ni sumu ambayo ilikuwa inafanya kazi hapo kwa hapo, akaanza kuhisi tofauti katika tumbo lake. Yule kijana akaanza kutetemeka. Omar ibn Abdul Aziz akamwambia, mbona umefanya hivi? Akasema, nimefanya hivi ili nipate uhuru. Mimi ni mtumwa, nataka uungwana, na pia nimepewa pesa nyingi. Omar ibn Abdul Aziz akamwambia, zilete hizo, unajitafutia lawama mbele ya Mungu, zilete hizo pesa. Akaenda akazileta dinari 1000, zikachukuliwa zikaletwa katika Baitul Mal. Kisha Omar akamwambia, tafadhali na kuomba ondoka ukajifiche, kwa sababu ikijulikana ni wewe basi moja kwa moja utauawa. Kwa hivyo kwa usalama wako ondoka ukajifiche. Kwa hiyo kijana aliondoka, akaugua siku 21 au 20, akaaga dunia. Alipoaga dunia, kuna mchunga mbuzi aliyekuwa jangwani anachunga mbuzi, akaja mbwa mwitu akachukua mbuzi, ambapo ilikuwa ni kama kushangaa, anashangaa. Alipoona mbwa mwitu amechukua mbuzi, yule mchungaji akashangaa sana, si jambo la kawaida. Mbweha hupita hapa, chui wakapita hapa, lakini hawagusi mbuzi. Ila asiwe labda kiongozi Omar ibn Aziz amekufa, labda ufisadi umeanza. Falamma jaa almadina, alipokuja mjini yule mchungaji wa mbuzi akapata taarifa kwamba Omar ibn Abdul Aziz ameaga dunia, akajua oh, ufisadi umerudi. Kulisikika sauti wakati alipokuwa anakufa ndani mwa kile chumba, kulisikika sauti humo isiyojulikana ni sauti ya nani. Ilikuwa inasomwa aya iliyomo katika surati Al-Fajr, ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Akaaga dunia. Walisikia sauti humo, ewe nafsi, ewe kiwiliwili cha nafsi ambayo ilikuwa imetulia, leo ndio siku yako ya kurudi kwa Mola wako mlezi. Leo unarudi kwa Mola wako mlezi, ukaingizwe katika waja wa Mungu, ukaingizwe peponi. Alisikia aya hiyo ikisomwa, ilisikikwa aya hiyo ikisomwa ndani mwa kile chumba. Huyo ndio Omar ibn Abdul Aziz aliyehakikisha utawala wake hakuna umaskini. Naye alifata ule ule mfumo wa babu yake ambaye ni Omar ibn al-Khattab, kwa sababu Omar ibn al-Khattab pia naye katika zama zake, yani yaleta hao viongozi hao, yani wajua viongozi ndio walio na jukumu la kupambana na hali hii. Kiongozi anayekaa tu kwenye kiti asubiri wakati wa kutafuta kura ndio atembea tembea mjini leo. Mimi viongozi wengine nilikuwa siwajui wapo, nafanya kuwasikia Mishi sijui nafanya kuwasikia, lakini niliwaona na kuwajua. Sasa walianza kuingia ingia humu, oh, huyu ndio.
Walikuja mpaka pale dukani kwangu, walikuja mpaka pale. Tunaomba kura, tunaomba nini, watembea kwa miguu. Sasa hivi ndivyo inatakiwa wakati wanapokuwa viongozi watembelee door to door, nyumba kwa nyumba, kujua kwanza hali za watu wale, wanaishi vipi, maisha yao yako vipi, tatizo liko wapi. Lakini tatizo ni kwamba wanapopata hicho cheo hawafiki tena huku, wana majukumu, wana masuhulia, watakuja ulizwa mbele ya Allah. Viongozi wa zamani wakina Umar ibn Khattab walikuwa hawajiketii tu, au sijui wanatuma maripota, sijui iweka anga. Kiongozi mwenyewe anatoka yatafaqad ahwala raiya, anapeleleza hali za wananchi, anapeleleza, anatembea tembea. Kuna kipindi kimoja Omar akiwa mtawala, wakati mwingine alivaa maguo kama mararu mararu hivi, ili kama njia ya kujificha asijulikane. Apita sehemu asikiza watu wanamzungumziaje. Sababu mara nyingi watu wakikaa wazungumzia kiongozi, au kiongozi kwa hivi na hivi, ataka kujua anakosea wapi. Na pia alikuwa mpelelezi sana wa nyumba baada ya nyumba, hasa wakati wa usiku. Ndio maana kuna kile kisa maarufu, Omar atembea tembea usiku akipeleleza hali na maisha ya watu. Akaifikia nyumba moja, akasikia ndani ya ile nyumba watoto wanalia sana. Sasa alipochungulia akaona ndani ya nyumba ile kuna mwanamke anapika na watoto wanamlilia, njaa njaa, mama chakula takacho. Nao walizidi kulia sana. Omar akaingia ghafla katika nyumba ile, mama yule akijaribu kupika. Omar akamuuliza mama, hao watoto wana nini? Mbona wanalia njaa, kuna kulikoni? Yule mama akamwelezea Omar, ajui kwamba ni Omar huyu, anamuona ni mtu wa kawaida tu. Kwa hiyo amwelezea kwamba hao watoto wana njaa, hii ni siku ya kadhaa hawajala. Mimi ni mwanamke mjane, mume wangu alikufa jihadini huko, ameniachia hawa watoto. Sasa wanalia, nimehangaika leo kutafuta, nimekosa. Sasa sinaona wapika hapo, hebu tazama, njoo uangalie napikaje. Omar alipotazama anaona yule mama anapika mawe, ameweka mawe na maji anakoroga. Mama awapikia watoto wake mawe, mchuzi wa mawe. Sasa fataajaba Omar, Omar akashangaa sana. Da, unafanya nini? Mbona unafanya hivi? Uwanyweshe watoto mchuzi wa mawe? Asema sitoonyesha mchuzi wa mawe, ni kwamba ninawadanganya ya kwamba tulieni, simuona napika hapa, tulieni. Najua nikiwaambia hivyo watatulia, alafu watalala, siku ipite. Fabaka Omar, Omar akalia sana, akamwambia subiri mama, nitakuhudumia. Omar akatoka akaenda mpaka nyumbani kwake, akabeba gunia la shairi aina fulani ya ngano nyekundu, akaja nayo akaisiaga kwa jiwe la kusagia, akakanda unga. Yule mama asema acha nitafanya, niachie mimi. Kiongozi huyo anakanda unga,